Sijui wenzangu mtakuwa mmeona, lakini kuna hii picha ya msichana inapita sana kwenye nani magrupu hii. Umeiona hii Husna? Alafu kuna mtu anasema jamani, huyu msichana sio amefariki sio ni nani na nini. Amekuwa katika mazingira ya kutatanisha.
Ah, hii nimeiona lakini nilikuwa sijaizingatia.
Ulikuwa hujazingatia, ulikuwa hujasikiliza eh?
Ah.
Ehe.
Nimeona tu jina lake lakini haisemi kitu.
Ah, kulikuwa kuna sauti.
Ah, kulikuwa kuna sauti.
Kulikuwa kuna sauti pia inapita kwamba huyu msichana sijui amefariki, ndugu zake hatuwajui.
Eh.
Sasa bwana, huyu msichana ni kwamba anazikwa leo hivi tunavyozungumza, maziko yake ni leo Mwananyamala, lakini anazikwa tu na marafiki na majirani, kwa sababu tu alikuwa akiishi vizuri na watu wake.
Wewe.
Ndugu zake bado wanatafutwa. Kuna ndugu yake mmoja ambaye ametajwa, ambaye jana nilikutana naye, anaitwa Maria, ambaye amesema yeye sio ndugu yake. Anasema tu kipindi alipopanga nyumba maeneo ya Mwananyamala huko, akapanga nyumba nzima. Sasa nyumba ikawa kubwa, kwa hiyo yeye vyumba vitatu vilikuwa vikimtosha, kuna kimoja kilibaki. Kwa hiyo akamwambia dalali, nitafutie mtu yoyote msichana anataka kupanga chumba kimoja hapa, mimi ninacho, nitaishi naye ili kupunguza ukali wa maisha.
Msichana.
Kwa hiyo ndio huyo msichana aliwahi kuishi naye, anasema karibu miaka 3 kwenye hiyo nyumba yake.
We.
Kwa hiyo huyo msichana ndo akawa anatangaza kwamba huyo dada ambaye anaitwa Maria ni ndugu yake. Kwa hiyo sasa umauti ulivyomfika akatafutwa huyo Maria kwamba kuna ndugu yako amefariki. Kwa hiyo ndio yeye kusema huyo mimi sio ndugu yangu. Lakini kwa sababu ndio hivyo limeshatokea, inabidi hadi polisi ndio wamemkabidhi yeye.
Ah.
Kwa sababu kwanza amefariki katika mazingira ya kutatanisha, amekutwa tu ndani amefariki na watu wamesikia baada ya kusikia harufu yani.
Yeye amepanga.
Alikuwa yuko kwa boyfriend wake wanavyodai watu, alikuwa ameenda huko kwa Mwananyamala.
Wapi? Uh-huh.
Kwa hiyo alivyoenda huko sasa haijulikani ni kitu gani kimetokea, lakini alikutwa kwenye chumba cha huyo bwana akiwa amekufa, tena amekaa kwenye kiti akiwa hana nguo.
Ah.
Ehe, yani kuna vitu vingi yani haijaeleweka. Kwa hiyo ilikuwa kama ni police case.
Da.
Sasa baada ya umauti, kwa sababu amekufa tangu Alhamis unajua iliyopita, lakini ndio hivyo kwa sababu ndugu walikuwa bado hawajapatikana.
Sawa. Mm.
Sasa msikilize huyu dada ambaye anaitwa Maria ambaye yeye ndo alikuwa akiishi naye.
Aliishi naye.
Mimi huyo msichana nilifahamiana naye mwezi wa 7 mwaka 2011. Mi pale Mwananyamala A nilikuwa nimepanga nyumba yangu nzima. Baada ya hapo kukawa kuna chumba kimoja kikawa kina hang tu. Nikaona kupunguza ukali wa maisha, bora kile chumba nikipangishe. Kwa hiyo nikamtafuta dalali nikamwambia, na ukipata mtu ambaye yuko single msichana itapendeza zaidi ili nimpangishe chumba hichi kimoja. Ndo akaniletea huyo dada kwamba huyu anatafuta chumba. Kwa hiyo dada baada ya hapo ndio nikampangisha. Kwa hiyo mimi na yeye ndo jinsi tulivyofahamiana. Kwa kweli tuliishi naye vizuri tu toka huo mwezi wa 7 mwaka 2011 mpaka mwezi wa 7 mwaka 2014 ambapo mimi ndo nilikuwa nahama nahamia kwangu. Kwa hiyo hiyo 2014 kwenye mwezi wa kwanza nikampa taarifa, bwana mimi nataka nihamie kwangu. Kwa hiyo na wewe itabidi uhame hapa ili uende ukatafute sehemu nyingine, kwa sababu mimi siwezi nikahamia kwangu na wewe. Akasema sawa.
Kwa hiyo anasema yeye akawa amehama, lakini kuna baadhi ya vitu vya yule msichana ambavyo alimuomba, alimwambia hivi, dada, naomba nenda nao kwa sababu bado sijajua pa kukaa, na alimsindikiza siku wakati anahama mpaka huko akiwa anahamia nyumbani kwake huyo dada Chanika.
Maskini.
Akanisindikiza hadi nyumbani nikapanga vitu. Baada ya hapo usiku ule ule akaondoka. Toka siku hiyo sijawahi kumtia tena machoni. Zaidi zaidi nimewasiliana naye kwenye simu mara mbili tu.
Tangu mwaka 2010
Akasema toka hiyo 2014 akaja akanipigia simu kwamba dada, nataka nije nichukue godoro langu na vitu vyangu. Nikamwambia sawa, ila kitanda chako kimeharibika. Akasema natambua, manake toka huku kilikuwa kinaliwa na mchwa. Kwa hiyo hicho kitanda kitupe tu, mimi nitakuja kuchukua godoro. Kwa hiyo akanipa, nikasema sawa, wewe uje tu uchukue. Lakini hata hivyo hakuja kuchukua. Kwa hiyo vitu vyake aliviacha tu. Kipindi ananikabidhi vitu vyake alinipa na passport. Passport yake, alikuwa na passport ya kusafiria. Ni Mtanzania halisi, anaitwa Rehema hata Naskidae, lakini maarufu kwa jina la Rozi. Manake mtaani huko alikuwa anajitambulisha anaitwa Rozi. Ni mzaliwa wa Mufindi, kwao ni Mufindi Iringa. Na mimi nilimkubali kukaa naye pale kwa sababu niliona ni mtu wa Iringa na mimi ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo tukawa tunaishi kama ndugu, tumeishi naye vizuri tu.
mtembelea.
Sijawahi ona ndugu yake yote, zaidi zaidi kuna huyu dada hapa ndo aliniambia huyu ni ndugu yangu, ni mtu wa Iringa. Yaani ndugu yake ni mtu wa Iringa. Sio kusema kwamba ndugu yake dada mmoja, mama mmoja au shangazi, binamu, mjomba, hapana.
Umeona eh?
Mm.
Bado anaendelea kuelezea.
Lakini naye huyu dada naye alitambulishwa kwangu mimi kwamba mimi ndo dada yake, kwamba twende ukapaone napokaa nakaa kwa dada yangu.
Wa kuzaliwa naye.
Nasikia akapata bwana. Alivyokuja kupata bwana ndio huyo bwana akawa anakaa naye. Lakini sasa mimi nikapigiwa simu siku ya Alhamisi kwamba unamfahamu Rehema? Nikamwambia ndio namfahamu.
Umepigiwa na nani sasa?
Nilipigiwa simu na majirani kwamba Rehema bwana tumemkuta amefariki. Kwa hiyo tulivyomkuta hicho chumba kinanuka, mapolisi tukaenda polisi, polisi kuingia ndani wakamkuta Rehema amefariki. Mama mwenye nyumba wa ile nyumba akakamatwa, kia na huyo bwana ambaye alikuwa ni bwana yake naye akakamatwa. Kwa hiyo shida wakawa wanatafuta ndugu wa marehemu. Kila sehemu yeye alikuwa anasema kwamba ndugu yake ni mimi, alikuwa anasema mimi ndo dada yake. Kwa hiyo watu wote ndugu yake mimi, ndugu yake mimi, ndugu yake.